Tumejaribu kuongea na bosi wetu yule ambaye
Siku chache baada ya dereva wa mtambo wa kunyanyua vyuma katika ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi maarufu JPM mkoani Mwanza kufariki dunia kwa kutumbukia ziwa Victoria wakati akiendelea kufanya kazi, baadhi ya wafanyakazi katika mradi huo wametishia kugoma kwa madai ya kutolipwa maslahi yao licha ya kufanya kazi hata saa za ziada. Wafanyikazi hao wamepaza sauti zao wakidai wanafanya kazi ngumu kwa ujira mdogo na kunyimwa haki muhimu kama vile matibabu, usafiri, chakula na muda wa kupumzika, huku wengine wakilalamikia kutopewa mikataba.
Nzuri, uongozi umekuja. Kinacholeta shida hapa, hatupewi haki zetu za msingi. Maopareta wote tunaoendesha mitambo, akiwepo na mwenzetu aliyefariki, hakuwahi kulipwa overtime yake. Anadai kampuni sio chini ya milioni 6 za overtime. Dabo hatulipwi, tunafanya kazi Jumapili hatulipwi. Hatuna siku za mapumziko. Kazi inatakiwa ianze saa 1:30 mpaka saa 6. Tunapumzika kuanzia saa 6:30 mpaka saa 7, tunapumzika kuanzia saa 6 mpaka saa 7:30. Tukimaliza pale watu wanarudi kazini mpaka saa 12. Hapo kuna masaa 9 ambapo tunatakiwa tufanye kazi mpaka Ijumaa. Jumamosi tukiingia kazini iwe ni overtime na Jumapili overtime. Lakini hapa hatulipwi, hasa maopareta wa mitambo mikubwa ikiwepo na hiyo iliyotumbukia ziwani na mwenzetu. Tumejaribu kumuita bosi wetu, anasema kwamba anatulipa bonus. Mimi nimejaribu kumuonyesha na salary slip yangu. Kampuni sisi tunaofanya kazi usiku, unaanza kazi saa 1 mpaka saa 1 asubuhi, masaa 12 net, hatulipwi overtime. Tunabaki ni kile kilichoandikwa. Unapewa figa ya kwamba unalipwa 80. Anadhani umeona kwenye salary slip pale. Sehemu zote unazoona ni 00, ni sehemu ambazo zilitakiwa zijazwe overtime, lakini imebaki ni 0000. Kwa hivyo hatuna overtime. Umeona? Sisi ndio tunachukua mitambo mikubwa hiyo hapo. Daraja hili ukiona kila kazi inayofanyika, ukiangalia hayo madude ni sisi. Hata hili likileta shida ni mimi ndio natakiwa nije pale nisaidie. Sasa hatuna faida na kazi tunayoifanya. Matokeo yake kwenye hiyo hela ninayolipwa kwa siku, hiyo pesa ndio pesa yangu ya nauli
Naomba uitaje ni kiasi gani?
ni shilingi 40,000 kutwa kwa operator. Ndio pesa ya nauli, ndio pesa ya matibabu, ndio pesa ya chakula, ndio pesa ya nyumba. Toka tumeingia hapa hatujawahi kujua kwamba tunatibiwa vipi. Hatujawahi kupewa hela ya chakula. Hatujawahi kupewa hela ya matibabu. Hatujawahi kupewa hela yoyote nje ya hiyo shilingi 40,000 kwa maopereta wa crane. Maleba ni shilingi 12,000.
Mtu kama mimi operator sijapewa mkataba. Kuna baadhi wanayo, lakini sio mikataba ile yenyewe. Kuna siku hapa naibu waziri alikuja akawaambia, nawapa siku 15 muwapatie watu mikataba wote na muongezee mishahara kama inavyotakiwa. Lakini mpaka leo hakuna aliyejaribu kusema kwamba mimi nimeongezewa mshahara, hamna. Kila tukidai wanatupiga chenga. Tunataka tuongee na supervisor wetu ambaye anasimamia kwa upande wetu maoperator na madereva, anatupiga chenga. Kwenye mshahara anasema mimi siwezi nikaongeza mpaka mkaongee na ofisi ya HR, ndo anayejua mambo ya mishahara. Ukienda kule kwa ofisi ya HR anadai kwamba nyinyi nendeni kwa supervisor wenu anayesimamia nani upande wa madereva na maoperator.
Akijibu malalamiko ya wafanyikazi hao, afisa mwajiri wa kampuni ya China Civil Engineering Construction Corporation Onesmus Peter amebainisha kuhusu sintofahamu iliyopo na kuwa watakutana ili kufikia mwafaka.
Na kuna watu wanalipwa hadi 40,000 kwa siku, kuna wengine wanalipwa 50,000, lakini wage order kule imemention kima cha chini ni 12,500. Kwa hiyo hapo kuna sintofahamu kwamba huyu wa TAMICO anawaaminisha hawa wafanyakazi wagome. Sasa nitoe mfano wa jana, tulikuwa na matatizo fulani, tukaenda kumhifadhi mwenzetu, yani kwa maana ya kumzika. Msibani, mtu wa TAMICO anaanza kulaise vitu na watu leo wasiingie kazini, kinyume kabisa na utaratibu. Kama kuna hoja yoyote inaletwa kwenye management, inajadiliwa na mwafaka unafikiwa. Huo ndio utaratibu na sio kuwahimiza watu wagome.
Kuwahimiza watu wagome ina maana ana lengo la kukwamisha kazi. Kwa hiyo nadhani tumejadiliana, tutafuata utaratibu, wao wafuate utaratibu. Kama wanahitaji kikao kitafanyika na ufafanuzi utatolewa.
Aweze kufanya chochote.
Afisa mnadhimu wa polisi mkoa wa Mwanza Gideon Msuya akimwakilisha kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza amefika katika eneo la tukio na kutoa ufafanuzi kuhusu mgomo unaodaiwa kufanywa na wafanyikazi wa mradi huo, hasa upande wa madereva wanaoendesha mitambo ya kunyanyua vyuma, na madai yao yatafanyiwa kazi na kwamba taratibu za kupata maslahi yao uongozi wa mkoa utashughulikia.
Na changamoto iliyotokea katika mradi huu, baadhi ya wafanyakazi kugoma kuingia katika kazi kwa wakati kwa sababu kutofahamu haki zao baadhi. Tufika kwa wakati na tumewaelimisha juu ya haki zao za msingi na kwamba wana wajibu wa kufanya kazi. Haya maslahi yao mengine utaratibu wa kuyapata utafuatwa. Aidha, tumehakikisha kwamba taarifa zitafika kwa mkuu wa mkoa na atatoa siku maalum kwa ajili ya kuja kuongea nao ili kwa ufafanuzi wa maslahi yao na maslahi ya mradi kwa ujumla.
Mradi huu wa kimkakati wa daraja la Kigongo Busisi linalojengwa katika Ziwa Victoria mkoani Mwanza lenye urefu wa kilomita 3.2 na upana wa mita 28.5 linatarajiwa kukamilika Februari 24 mwaka 2024 na kurahisisha utoaji wa huduma na maendeleo kiuchumi na kijamii nchini.
Sasa hiyo inategemea yani.